Look around, brother. Choir master, ghetto gospel. Yes. Keeping the good music alive.
Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo, kaziba nyufa lolo. Kanipa maarifa, yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme. Kanipa maarifa, yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme.
Sinung'uniki, sina viatu, wenzangu hawana miguu. Halalamiki, wanamshukuru wale juu. Siwezi nkamletea makuu, maombi ya kibrother du. Mbwembwe za kuomba magari na wachia sana mkuu. Kama kipande cha kwanza cha mbao kwenye safina, mimi ni kitu cha Mungu, nafanya alichonituma. Kanipa bongo na misuli na roho ya kitajiri. Sina kitu ila sina roho mbaya, so naishi vizuri. Fukara na shukuru au tajiri nsikufuru. Najua bata, najua haso, mimi ni njiwa na kunguru. Kuna vingi vya kumwomba Mungu kabla hujamuomba utajiri. Naishi kwa mapenzi yake, kuna kitu naona tari. Unapata ulichoandikiwa, Mungu akupi kama taki. Hata ukipora itapotea, mradi yatimie maandishi. Mimi ndo Vito Corleone, vitu vinaisha my way. Nife nikiwa muumini na everything wambiaiwe.
Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo, kaziba nyufa lolo. Oh, Kanipa maarifa, yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme. Kanipa maarifa, yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa.
Umetoka kumsikiliza FA akikwambia Mfalme. Humo ndani kamshirikisha probably one of the most versatile hip hop artists tuliye naye katika nchi yetu anayekwenda kwa jina la G Nako. Kwa pamoja anakuambia Mfalme. Humo ndani wakimzungumzia Mwenyezi Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi, ambaye ndo anatupa kila kitu, na nafikiri ni vyema sana kuanza naye mwaka huu 2025. First of all, happy new year, kwa sababu hii ni episode ya kwanza ya mwaka 2025, so nafikiri ni vyema kama tukiwa tumeanza kwa kushukuru baraka za Mwenyezi Mungu ambazo anatupatia kila siku katika maisha yetu haya ambayo tunaishi hapa duniani. Kwa hiyo FA na G Nako anatufungulia episode yetu ya 44 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Nawakaribisha sana katika episode yetu mpya ya Wanangu Podcast. Na episode yetu ya leo haitakuwa nazungumzia kitu nje sana ya kile ambacho FA amekizungumzia kwenye huu wimbo, kwa sababu anachokizungumzia sana sana kwenye essence ya huu wimbo ni kushukuru kwa kile ambacho ulichokuwa nacho. Kama anavyosema kuna vingi vya kumuomba Mungu kabla hujamuomba utajiri. Nafikiri ni mmoja kati ya mistari ambayo inakumbukika kirahisi sana ukisikiliza wimbo, kwa sababu ukikaa chini ukifikiria kweli kuna vitu vingi sana vya muhimu ambavyo ungeweza kumuomba Mungu kabla hujamuomba utajiri. Kwa hiyo anachokisema sana sana ni kwamba hebu kaa chini, tafakari vile vitu ambavyo uko navyo na umshukuru Mungu kwa kuwa navyo hivyo vitu. Sawa, endelea kupambana, endelea kutafuta, endelea kupigana kwa sababu maisha ni vita, lakini usisahau kukumbuka kile ambacho uko nacho. Na ndio maana mstari wa kwanza anasema silalamiki, sina viatu, wenzangu hawana miguu. Kwa hiyo ni katika hali ile ile ya kuendelea kuelewa kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawana hata nusu au pengine robo ya hivi vitu ambavyo mimi niko navyo, na wanatamani hata haya maisha yangu ambayo mimi ninaishi sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikiwa mstari wa mbele tena kulalamika kwa Mwenyezi Mungu wakati kuna watu ambao wanatamani maisha ambayo mimi niko nayo, na kuwa kama nakufuru kwa namna moja au nyingine. Nafikiri hiyo ndo essence ya huu wimbo. Na of course alikuwa anaongea kwa kiasi kikubwa anaongea na Mwenyezi Mungu ambaye yeye kamuita mfalme. Na yeah, kwa hiyo episode yetu ya leo haiko mbali sana kwenye na hiyo message. Nafikiri kwa kufungua mwaka itakuwa vizuri sana kama nilivyosema kuanza na Mungu, lakini vile vile kuthamini vile vitu ambavyo tuko navyo. Na ninavyosema vitu simaanishi tu vitu kwa maana ya material things, namaanisha katika maisha yako kwa ujumla, vile vitu ule uzima uliokuwa nao, kama ni wazazi uko nao, kama ni baraka ambazo uko nazo, uweze kuzitambua, kuzithamini, uweze kuzi acknowledge hizo baraka kwamba Mwenyezi Mungu nashukuru kwa kuwa na hivi vitu katika maisha yangu, au kwa kuwa na hawa watu katika maisha yangu, au kwa kuwa katika hali hii katika maisha yangu, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawana. Na sio tu kwamba kuna watu ambao hawana, wakati mwingine unaweza kuwa tu unashukuru hata bila kufananisha na watu wengine. Yaani wewe mwenyewe kama wewe tu unaamini kwamba okay, Mwenyezi Mungu amenitendea mema sana katika kitu fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo ya kuwa mtu mwenye shukrani. Yes, kwa hiyo tukirudi tutazungumzia zaidi kuhusiana na umuhimu wa kuhesabu baraka zetu. I'll be back. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo. Unasikiliza Wanangu Podcast. Ikiwa ndo kwanza tumeingia mwaka 2025, moja kati ya njia rahisi sana ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia kukumbuka baraka zako, baraka ulizokuwa nazo so far kwenye maisha, ni kufikiria miaka 10 iliyopita, namaanisha 2015. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa kwenye akili yako kipindi hicho? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavitamani uvifanye katika kipindi hicho? Lakini ni vitu gani pia ambavyo kwa wale ambao wanapenda kuandika labda kwenye daftari au kwenye notebook, ni vitu gani ambavyo unaenda kafunue, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavihitaji uvipate kwa kipindi hicho? Ni nini yalikuwa ni malengo yako kwa kipindi hicho? And then ufananishe na sasa hivi, ni vitu gani umevifanya kati ya hivyo ambavyo ulikuwa unavitaka, ni asilimia ngapi? Wakati mwingine unaweza kukuta umeexceed hata vile vitu ambavyo ulikuwa unavitaka. Wakati mwingine unaweza kukuta hata kuna vitu ambavyo hukufikiria kama ungeweza kuvigusa na sasa hivi unavifanya. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya njia rahisi sana ya wewe kukumbuka kwamba okay, nimebarikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu wakati mwingine kama binadamu tuna ile tendency ya kutoridhika na chochote tunachokipata. Kipindi cha masika mvua ikinyesha nyingi tunalalamika mvua inanyesha, tunashindwa kwenda kazini, shuleni, wapi, tunaenda kwa tabu, usafiri unakuwa ni shida kwa sababu ya mvua. Lakini ikifika kipindi cha kiangazi pia tunalalamika kwamba jua ni kali sana, kwa hiyo at least mvua inyeshe kidogo ipunguze vumbi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kama binadamu tuna ile tendency ya kutoridhika no matter what tunachokipata. Sasa tendency hiyo ili kuiua au ili kuiweka off kwa muda mchache kidogo, ukatafakari kiundani kitu gani umefanya ndani ya muda fulani, ndo unaweza kutumia hiyo njia ambayo nimeishauri, ambayo ufikirie miaka 10 iliyopita au miaka 5 iliyopita ni kitu gani ambavyo ulikuwa unahitaji zaidi kufanya na sasa hivi umefikia wapi katika kufanya hivyo vitu, au hata kama umeenda kwenye njia nyingine tofauti na hiyo, lakini umefika umbali kiasi gani, kwa sababu hiyo inaweza kukupa wewe picha sasa ya kwamba okay, kumbe kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa naviona ni vikubwa wakati fulani, lakini sasa hivi vimekuwa vitu vya kawaida tu au vimekuwa ni vitu vidogo. Umeona, pengine umeexceed, umeenda kwenye level kubwa zaidi. Naelewa kuna wakati mwingine unaweza kawa usione kama kuna kitu cha msingi sana umekifanya, lakini kuna vitu vingine huwaga tunaviacha, hatuvihesabii kama ni part ya maendeleo, lakini ni part ya maendeleo vile vile. Vitu kama afya, uhusiano mbalimbali tuliokuwa nao na familia zetu na marafiki katika jamii, the fact kwamba uko acceptable kwenye community fulani, ni vitu ambavyo tunavichukulia kama ni vitu vya kawaida sana. Lakini kama ushawahi kujiuliza kwa nini wale watu ambao wanafanya makosa makubwa sana, makosa kama mauaji ya watu wengi na nini, wanafungwa kwenye maximum security na wanakuwa kwenye solitary confinement, maana yake hakutani na mtu mwingine yeyote yule, yeye anakaa peke yake tu kwenye hicho chumba. Na hiyo ndio the highest punishment ambayo wanaitoa kwa wale watu ambao wanafanya makosa makubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kabisa kwamba binadamu ni mtu ambaye lazima asocialize. Yaani kusocialize kwetu sisi ni kitu cha muhimu sana. Kwa unapokuwa uko accepted kwenye jamii unaishi, kwenye familia, watu wanaongea na wewe, wanacheka na wewe, ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana kwenye maisha yetu na ambacho inatufanya sisi tuendelee kuishi, tuendelee kuwa na akili zetu kama zilivyo, kwa sababu wale watu ambao wanakaa kwenye hizo solitary confinement kwa muda mrefu, inafika kipindi mpaka wanachanganyikiwa kabisa, wanapoteza ile sense of reality kwa sababu wako peke yao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi relationship zetu tulizokuwa nazo na watu ambao tunaishi nao nyumbani, mtaani pale na nini, zinatusaidia sana kisaikolojia kuendelea kuwa na akili timamu, au sio? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunavichukulia poa sana kwa sababu ni vitu ambavyo tunaona viko given, vipo tu. Na watu wengi tukifikiria kuhusu maendeleo au tukifikiria kuhusu baraka tunafikiria in terms of money, money, money. Yani kwamba kama haileti hela it makes sense, ndio? Na of course pesa ni kitu cha muhimu sana kwa maisha sasa hivi, huwezi kuishi bila hiyo. Lakini vile vile kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu vile vile, vitu kama wazazi, mtu ambaye unaweza ukamgeukia kama kuna kitu kimekufika na ukaongea naye akakuelewa akakushauri bila kukujudge na vitu kama hivyo, ni kitu cha muhimu sana kwa nacho. Umeona? Kwa hiyo na ndio maana nafikiri FA alizungumzia kwamba kuna vingi vya kumuomba Mungu kabla hujamuomba utajiri, kwa sababu kuna vitu kama afya. Hata ukiwa tajiri namna gani, kama huna afya huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na raha, kuona ile raha ya maisha. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kwa mjumuisho wake ndio vinaleta sasa ile kwamba mimi nimebarikiwa bwana. Hauwezi ukawa una kila kitu katika maisha, lakini kwa asilimia kubwa ukiona kabisa kuna comfortability fulani ambayo uko nayo, unaweza ukaendelea kuhasa kwenye maisha mdogo mdogo huku unatafuta. Nafikiri ni kitu cha muhimu sana kumshukuru Mungu. Na unapokuwa una chance ya hata kwenda kutafuta, yani the fact kwamba una uwezo wa kuamka asubuhi na kwenda kutafuta hela ni kitu cha msingi sana, ni kitu cha muhimu sana na ni kitu cha kushukuru sana, kwa sababu kama nilivyosema kuna watu wengine ambao of course account zinaweza zikawa zimenona huko, zina hela kibao, lakini hana hata uwezo wa kunyanyuka na kwenda kufanya kitu fulani. Umeona, inabidi afanyiwe kila kitu. Kwa hiyo ukifikiria kwa mtindo huo inakupa sasa ile perspective, inakupa ule mtazamo kwamba hiki nilichokuwa nacho hata kama mimi nakiona ni kidogo kiasi gani, ni kitu kimoja cha msingi sana na ni muhimu kuwa nacho. Nakumbuka kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Kutoka au kwa Kiingereza kinaitwa Exodus. Ni kitabu ambacho kinaelezea story ya wana wa Israeli ambao walikuwa wako utumwani nchini Misri au Egypt kwa Kiingereza, na walikuwa wako huko muda mrefu sana. Sasa Mungu anamtuma Musa ambaye ni nabii wake aende akawaokoe kule. Kweli Musa anaenda kule, anapitia vitu vingi, lakini anafanikisha kuwaokoa na kuwatorosha na kuwapeleka nchi ya ahadi ambayo ni Kanaan. Kwa hiyo safari ilikuwa ndefu sana kufika huko Kanaan, na walikuwa wanatembea jangwani na vitu kama hivyo. Sasa licha ya kwamba Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kule na akafanya hicho kitu ambacho alitumwa kufanya na akafanikisha kwa namna fulani, na bado sasa wana struggle kutembea ili kufika kule nchi ya ahadi. Moja kati ya vitu ambavyo uta notice ukisoma kile kitabu ni kwamba sisi binadamu ni walalamishi sana. Yaani huwaga hatuishiwi na sababu za kulalamika. Yaani wasi watalalamika, bwana huku jangwani tuko bwana, tuna kiu, maji hamna, basi Musa ataongea na Mungu, watafanyiwa mchakato pale, maji yanakuja wanakunywa. Wakitembea tena mbele kidogo wanasema bwana sisi tumemisi nyama sijui na nini, huko utumwani tulikuwa tunakula hivi na hivi. Yaani imagine mtu ambaye amekutoa utumwani, vizazi na vizazi vyenu vimekuwa utumwani, mmekaa huko mlikuwa mnateswa. Amejitokeza mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu, amekuja ameokoa. Lakini sasa kuna struggle kidogo ambayo inabidi muipitie hapa na muielewe ili muweze kufika pale ambapo mnatakiwa kwenda kufika. Kwa hiyo hii story huwa inaifananisha sana na nafikiri ni kama symbolism ya maisha ya binadamu kwa ujumla, kwa sababu tunakuja duniani na tunajua tunakoelekea, lakini hapa katikati sasa kuna mishemishe nyingi sana ambazo tunazipitia ambazo zinapima ustahimilivu wetu, zinapima uvumilivu wetu sisi kama binadamu. Je, tunaweza kuvumilia vitu kwa kiasi gani? Na kwa kweli ukiguswa tu na kitu kidogo, yani ndio hicho, malalamiko yanakuwa mengi sana, lakini tunasahau zile blessings, zile baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, vile vitu vyote ambavyo tuko navyo ambavyo kututoa kule tulikokuwa, at least kuwa na mwanga kwamba tunaelekea wapi na vitu kama hivyo. Huwa vyote tunavisahau, tukikutwa na shida tu tunalalamika to the maximum. Na ni kitu ambacho nafikiri kipo kwenye saikolojia ya binadamu, binadamu wa kale, binadamu wa sasa hivi. Nafikiri wote tuna hicho kitu, tunalalamika sana kuliko ku acknowledge zile baraka tulizokuwa nazo. Kwa hiyo episode hii ya leo lengo lake kubwa sana ni kukumbusha kwamba bwana, hebu kaa chini, tafakari, angalia vitu ulivyokuwa navyo, angalia maisha yako yalivyo, whether ni tajiri au sio tajiri, lazima kutakuwa kuna vitu tu ambavyo Unatakiwa ukae chini umshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, angalau na kitu hiki na hiki na hiki ambacho pengine kinaniliwaza wakati nikiwa na mawazo, au pengine kinanisaidia kufanya kitu fulani na kitu fulani. Hiyo tu ndio point kubwa ambayo unatakiwa uondoke nayo leo, kwamba licha ya wewe kupitia unachopitia, lazima tu kuna kitu kwenye maisha yako ambacho unaweza kuwa thankful for, ambacho unaweza kuwa grateful for, ambacho unaweza kawa ni mtu ambaye unaweza ukakaa chini ukasema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na kitu fulani. Inaweza kawa ni mtu, inaweza kawa ni source of income, yaani kwamba chanzo cha mapato, inaweza ikawa ni kitu chochote kile. Inaweza ikawa ni nyumba, inaweza ikawa ni rafiki, inaweza ikawa kwenye form ya kitu chochote kile, lakini just understand kwamba lazima kuna kitu kwenye maisha yako ambacho unaweza kumshukuru Mungu kwa kuwa nacho. Kwa hiyo ndio point kubwa sana ya leo ambayo nafikiri ni common knowledge, watu wengi wanajua hii message kwamba ipo, lakini lengo kubwa la hii episode ni kukumbusha tu kwamba bro, count your blessings. Najua sisi wote hapa tunataka tu count money. Tunataka bwana, hebu fanya muamala, imeingia shilingi ngapi na nini, we think in terms of money, lakini sometimes it's also important kuhesabu blessings zako, hizo baraka ambazo uko nazo, kwamba okay, napitia magumu lakini na 1 2 3 4 5. Hivi vitu sio kwamba kila mtu anavyo. Umeona? Na mimi sio kwamba ni special sana kuwa na hivi vitu. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kucommunicate siku ya leo, na hopefully nitakuwa nimefanya kazi nzuri kuweza kufikisha huo ujumbe. Basi mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya 44 ya Wanangu Podcast. I am your host Goodluck Joseph, aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, peace.
Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, nikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme. Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, nikajipa sifa, kaziba nyufa, namwita ye mfalme. Mfalme. Kanipa maarifa lolo, yakanipa nyadhifa lolo, kaziba nyufa lolo.